Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.
Boise, Idaho, tuna vitu vizuri sana ambavyo tunavyo, lakini kati ya vile vitu vizuri ambavyo tunavyo, mojawapo ni African Community. Ninaposema African Community ni kamati ambayo inaongozwa na African au watu wa Afrika kwa lengo la kupenda kusaidia wakaaji au watu wanaotoka Afrika. Haijalishi kwamba ni Wakongomani, Warundi, Wanyarwanda, Waganda, Wakenya. Ukijitambua kwamba wewe ni mmoja wa African, utakuja kwa ajili ya kujiunga nao, na wana vitu vizuri sana ambavyo wamekuwa wakivifanya. Saizi pia kuna masomo ambayo wamekuwa wakiwa nayo kwa muda mrefu sasa, ambayo ni ya kuelimisha vijana kutokana na mambo mbalimbali sana. Hapa majuzi juzi au siku zilizopita kulikuwa makesi mbalimbali ambayo yaliyokutana au yaliyowakumba vijana wetu kuhusiana na mambo ya ubakaji. Na hii kidogo ilikuwa imetuharibia kidogo rekodi yetu, lakini kwa kulitambua hilo, African Community saizi wanaweka nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuwaelimisha vijana waelewe madhara yaliyopo katika mambo na nini ambayo inasababisha watu wafikie hadi kukua kwenye rekodi ya kwamba wamebaka au hizo kesi za ubakaji. Viongozi wamekuwa wakikutana na vijana mbalimbali kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Leo hii tunaye mmoja kati ya viongozi ambao tulipata nafasi nzuri ya kuhojiana naye mawili matatu, na alikuwa na mengi sana ya kuzungumza. Namuita Brother Nondo, lakini kwa wale ambao labda ni wakubwa kwenye miaka wanamzidi watasema kijana wetu au mtoto wetu yule Nondo pale akiwa anaongea. Hebu tumtegee sikio tumsikilize yale mazuri ambayo aliyaongea, kwa maana lengo ni kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia watu wengi sana. Hii hapa ni Red Pro Media, endelea kuwa pamoja na sisi, na kwenye mic ni Boss Elvis. Mzee wangu wa brother wangu, maana yake kuna hii jina la mzee wangu ukisikia ni kama eti bana mimi sijakuwa mzee bana, eh?
Mm.
Wewe vipi?
Hey.
Yeah, tunashukuru sana kwanza kwa kutualika Red Pro Media kuja kwenye mkutano mzuri kama huu siku ya leo.
Asante sana, asante sana kwa kuitikia wito na kuja.
Hebu kwa faida ya watazamaji ambao wanakusikiliza, inawezekana wengine labda hawakujui jina lako. Hebu waambie kidogo kama unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Nondo, au wengine wananiita Baba Jose, hiyo jina ya uzazi.
Baba Jose. Oh, okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni mzazi ambaye una watoto na familia yani.
Mzazi kabisa, baba wa watoto.
Kwa nini mliamua kuchagua hii topic ya mambo ya ubakaji?
Unajua kwenye African community tulichagua topic kama hizi, sio tu hii ya ubakaji, tunaongea na vijana kuhusu topic tofauti tofauti, lakini hii ya ubakaji ni topic ambayo tunapenda kuongelea sana kwa sababu tumeona matukio mengi yametokea, na kuna mara matukio kama hayo yanatokea kwa sababu vijana wetu hawaelewi, hawajui, kwa hiyo wanajikuta kwamba imeshatokea.
Okay. Naam. Kabisa ya.
Na sisi kama kaka zao ambao baadhi yetu tuko hapa kwa muda mrefu, tunaelewa, inawezekana tumepitia ujana ambao wao wanapitia sasa hivi.
Naam.
Tunajua kwamba ni wajibu wetu kama kaka zao kwenye community kuwasaidia wadogo zetu wapate ile experience ya ujana, lakini uwe ujana ambao utakuwa uko safe.
Unaposikia baadhi ya watu wakisema kwamba hapa Idaho tunalimbikiziwa, tunazingiziwa, tunapewa hizi kesi za ubakaji kwa sababu ya mambo ya ubaguzi, kwamba wazungu wa hapa Idaho au wakaaji wa hapa Idaho hawatupendi, ndio kwa maana wanahakikisha kwamba vijana wetu wengi wanatupwa gerezani kwa makesi ya ubakaji, ili mradi kwamba tukimbie hapa au turudie kwetu Afrika. Una lipi ambalo unaweza kuzungumza unaposikia watu wakisema hivi?
Unajua hilo ni swala au swali la kisiasa zaidi, liko kwenye ni psychological issue kwa watu, kwa sababu ya kwamba tunaposema tumezingiziwa, kweli inawezekana mtu akakusingizia kitu, lakini hata kama hawatupendi wazungu, na mimi kila mara nikikutana na vijana huwa nawaambia kwamba TUSIWAPE ile sababu ya kutusingizia, kwa sababu vijana ni wengi na hadi waje washike huyu kwamba huyu ndo amebaka, ina maana kuna link ambayo wewe umewaruhusu waje wakushike.
Naam. Okay. Naam. Okay. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hiyo sidhani kama tukisema kwamba kila kijana wetu ambaye amepata tatizo amesingiziwa kwa ajili ya ubaguzi wa rangi, sifikiri kwamba itatusaidia, kwa sababu mwisho wa siku tunaenda kujua kwamba hawakusingiziwa, walifanya.
Mhm.
Ndio ile nilisema kwamba inawezekana hawakujua kwamba walichokuwa wanafanya ni kibaya, lakini imetokea kwamba wamefanya hivyo.
Naam. Naam. Yes.
Kwa hiyo tukisema kwamba tunasingiziwa kwa sababu ya rangi, itakuwa kuwapa wale vijana wetu sababu ya kusema kwamba tunafungwa tu kwa ajili ya tuko watu weusi.
Mhm. Okay.
Lakini tukiwaambia kwamba hapana, labda haukujua ndo maana ulifanya hii, lakini next time usifanye.
Mhm. Okay.
Tusiende tu kusema kwamba tumesingiziwa kwa ajili ya rangi, ili haitakuwa vizuri, haitasaidia vijana wetu kujifunza.
Naam. Una muda gani hapa Boise, Idaho? Au una muda gani hapa Marekani?
Mimi hapa sasa hivi nina miaka kama 10 sasa hivi.
Miaka 10 yote umeitumia hapa Boise, Idaho?
Miaka 10 kabisa nimekuja kutoka Afrika nikadema Boise na sijawahi kuhama.
Kwa hiyo utakuwa una experience kidogo ya maisha ya hapa kwa miaka 10.
Ndiyo, kidogo nina.
Kwa hiyo hebu tuambie experience yako kwa miaka 10, tukiachilia swala la ubakaji, kuna ubaguzi ambao upo hapa Boise, Idaho?
Unajua ubaguzi kila sehemu tunaweza kusema upo.
Mhm.
Lakini ukiangalia state kama state ya Idaho, ni kweli wazungu kuna ule ubaguzi ambao ukikompea na state zingine hauko ule uko ambao uko wazi zaidi.
Mhm.
Kwa sababu mimi nimetembelea, kuna state ambazo nimetembelea, unaweza ukafika sehemu ukaenda upande huu ni upande wa watu weusi, na huo upande kabisa, yani ukiangalia utafikiri hapana, hii sio eneo ambayo binadamu anaweza kuishi.
Mhm. Naam.
Ukienda upande huu unakuta ni upande wa wazungu ambao wanaishi kule na kuna ni neighborhood nzuri, nyumba nzuri. Kwa hiyo huo ndo ule ubaguzi ambao uko very explicit.
Kabisa ya.
Lakini kwa Idaho ni kweli ubaguzi upo, ni nchi isiyokuwa ya kwetu, na tunapokuja tunapofanya jambo ambalo haliko nzuri linazidi kuamsha ule ubaguzi.
Mhm. Naam. Okay.
Lakini ni upo, ila sioni kama upo kwa ile ukubwa zaidi sana nikisema hivyo.
Mhm. Una neno ambalo labda nikikwambia ujumbe wote ambao unaweza ukawaambie watu wapya ambao wanakuja, eh? Na kati ya tuseme 50% ya zile kesi ambazo kidogo zilikumbana na vijana wetu walikuwa ni bado wale wapya wapya ambao bado wamekuja. Una lipi ambalo unaweza kuwaambia ukipata hiyo nafasi?
Ujumbe ambao naweza nikawaambia vijana wetu ambao bado ni wapya ni kwamba unapofika eneo, jaribu kuchunguza, jaribu kuangalia, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba nionyeshe marafiki zako na nitakwambia wewe ni nani.
Okay.
Tell me your friends and I will show me your friends and I will tell you who you are.
Mhm.
Kwa hiyo unapokuja, jaribu kuangalia, uwe na malengo, unataka kuwa nani, unataka kuwa nini, unataka kufanya nini.
Naam. Okay. Yes. Mhm.
Kama wewe ni mtu unataka kusoma, angalia kwenye community yako nani anasoma, nani anaenda shuleni vizuri, ambatana na huyo mtu.
Mhm. Okay.
Lakini ukifika alafu wewe marafiki zako ni wale ambao wanakupeleka last week tulikuwa kwenye bar fulani, next week tutaenda bar fulani, au sio marafiki ambao watakupeleka njia ya shule.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo jaribu kuangalia marafiki aina gani unataka kuambatana nao ili kuepukana na yale ambayo hautaki na kuweza kufikisha malengo yako, kwa sababu malengo, marafiki ni baadhi ya watu ambao wanakusaidia wewe kufikia malengo yako. Na kama rafiki yako hana mchango wa kuyatimiza malengo yako, basi huyo atakuwa sio rafiki nzuri kwako.
Okay. Naam. Okay, najua muda wetu kidogo umetutupa sana, lakini nafikiri itakuwa sio hekima endapo tutaachana pasina kugusia pointi ya African Community, maanake hapa ndo mlezi wetu, eh?
Watu wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti sana kuhusiana na African Community. Watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti sana. Kwa hiyo endapo ukipata nafasi kidogo ya kuwaelewesha watu African Community, ni kazi zipi ambazo zinafanya hapa ambazo unaweza ukapende kidogo watu wazijue hivi kwamba labda watu waendelee kuja kuwa wengi katika hii community yetu ya African?
Unajua African Community ni shirika ambalo limesajiliwa kiserikali, linajulikana na linafanya kazi nyingi nzuri sana.
Naam. Yes. Aha. Kabisa ya.
Lakini kikubwa ambacho mimi naona kwa community yetu ni kwamba tunaangaliaga ni nani anaongoza au nani ni kitu cha nani.
Naam.
Ukijua kwamba African Community unaenda unaona Buta, Nondo, Ibrahimu, nani, unaona si Waafrika wenzetu.
Naam.
Lakini tukija kwenye kazi ambazo tunafanya, si tunafanya kazi nyingi sana ambazo watu hawazipati kwenye mashirika mengine.
Okay.
Hapa kama hapa tuna madarasa ya kufundisha watu uraia. Hayo ni madarasa ambayo tunatoa hapa, tunasaidia watu kwa Kiswahili na Kiingereza.
Kabisa ya.
Tuna program ya kufundisha watu magari, watu wanajua kutembeza gari. Kuna program hata hizi kwenye tukirudi tena kwenye hayo mambo ya kisheria.
Naam.
Hakuna mtu awe kijana awe mzee awe nani ambaye amepata shida hapa Idaho, African Community isipate call, isiitwe kutoka kwa majaji.
Kabisa ya.
Majaji wanatupigia simu, tuna mtu wenu fulani anafungwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi tunaandikaga mabarua hapa African Community, tunaandika barua, tunasaini, inapelekwa kwa jaji, tunamtetelea yule mtu, huyo mtu labda alikuwa ajui, tunaomba mrudishe, tutaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo hizo ni huduma ambazo tunatoa kwa watu, lakini again watu anaangalia kwamba mzungu anakuja kuniambia hiki labda ndo cha maana, Mwafrika mwenzangu akiniambia hiki anadharau.
Kabisa ya.
Lakini tunasaidia community na wale ambao wamewahi kutusogelea wanajua kazi ambayo tunafanya.
Kwa hiyo African Community ipo pale kwa ajili ya jamii.
African Community ipo kwa ajili ya jamii na kila mtu ambaye anajijua kwamba yeye ni Muafrika ni mwanamemba wa African Community na anakaribishwa, kila mtu bila ubaguzi.
Okay, tunashukuru sana Brother Nondo kwa muda wako. Sitapenda sana nikuchoshe kutokana na kwamba tumeshakuwa na vitu vingi sana vya kuongea. Lakini naimani kwamba kwa wakati mwingine bado tena utaendelea kutupatia nafasi endapo tutakuwa na lolote lile la kuuliza kuhusiana na African Community.
Asante sana. Hakuna shida, hakuna shida.
Na
Tutakuwepo kwa ajili ya African Community na kuwaelimisha watu nini tunafanya African Community.
asante sana.
Asante bwana.
Okay.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.